Haleluya. Mungu akubariki wewe ambao unapepea. Kwa kuwa tangia mwanzo wa mkutano mimi niliona utukufu wa Mungu mahali hapa. Wakati ambapo waimbaji wa mama wako naimba, nilisikia wanaimba neno moja kanigusa sana. Wanasema kwamba huyu Yesu ambaye tuliweza kumwamini alitembea juu ya maji. Huyu Yesu aliponya vipofu, aliponya wenye ukoma. Na kama uko mahali hapo naamini miujiza ya Mungu, utashangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shangilia na miujiza ya Bwana iko natendeka ndani ya maisha yako. Haleluya. Tuko na somo yetu ya mfupi sana ambayo inasema ni swali kwa ajili ya maisha yetu. Ni esprit gani ndiyo inareklame maisha yako? Ndiyo somo yetu ya siku ya leo. Esprit gani ndiyo inareklame maisha yako? Na wakati wote ambapo kuna sikia tuko na gusia esprit ya reclamation. Sijui kama kila mmoja wetu anajua esprit ya reclamation ndio kusema nini. Na kwa hiyo kama haujue, utafungua masikio yako ili usikie nini Mungu anakusudia kusema na wewe siku ya leo. Na kwa hiyo nitaalika msomaji atuchukulie Biblia kwa kuwa muda wetu ni mfupi. Kitabu cha Kutoka 17 11 yake mpaka 16. Kutoka 17 11 mpaka 16. Mweko na Biblia ya Kiswahili atatusomea.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura 17 mstari wa 11 hadi 17.
16.
16. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tusimame tuheshimie neno la Mungu. Na ilikuwa wakati Musa aliponyanyua mkono wake, Israeli wakashinda. Na wakati aliposhusha mkono wake, Amaleki wakashinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Wakatwaa jiwe na kuliweka chini yake, akaketi juu yake. Haruni na Huri wakategemeza mikono yake juu, mmoja wa upande mmoja na mwingine kwa upande mwingine, wala mikono yake haikusitasita hata jua liliposhuka. Yoshua akafadhaisha Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa ukumbusho ndani ya kitabu, kisha uyaseme masikioni mwa Yoshua, kwa kuwa nitaharibu kabisa ukumbusho wa Amaleki toka chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Jehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki tangu kizazi hata kizazi. Amen.
Tutasomea tena, watu wataketi, msomaji atabakia wima. Tusomee tena kitabu cha Esther. Esther 17 kenda yake mpaka 10. Tena utaruka unaingia kumunane mpaka munane moya mpaka mbili. Esther 7 9 jusqu'à 10. Hakuna mwanapata kitabu cha Esther 7 kenda mpaka 10.
Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo aliposema Harmona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikononi 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundukieni juu yake. Amen.
Tena Esther 8 1 jusqu'à 2.
Estere sura.
8 1 à 2.
Siku ile mfalme Asuero alimupa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomuomba Muhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akamupa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba ufungue masikio yako kwa kuwa tuko na verse za mingi sana, zingine utakuwa kuna andiko utasoma hata wakati utakuwa kunyumba. Na wakati ambapo tunasema ya kwamba thème yetu inasema ni esprit gani ndio inaréclamer maisha yako. Na wakati uko nasikia esprit ya réclamation, tuna vitu vingi, vitu vya mingi sana ambavyo vinaweza réclamer maisha yetu. Kitu cha kwanza ambacho tuko nacho mahali hapa ambacho kinaréclamer maisha ya mwanadamu, kitu cha kwanza ambacho kinaréclamer maisha yako ni origine yako, fasi ambapo uliweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba unaweza endelea katika njia, unaendelea katika kazi ambazo uko unazitenda, unaendelea unaendelea, lakini ile origine, fasi ambapo ulitoka, hata nikwambia kwamba kuna wakati ambapo unakuwa unaréclamer maisha yako. Kitu cha pili ambacho tuko nacho hapa ambacho kinaréclamer tena maisha ya mwanadamu, kuna maneno ambayo wewe pekee unatoshaka ndani ya kinywa yako. Kuna wakati unasema ya kwamba wakati unaona shida inakuwa mingi, unasema hivyo sasa mimi nikiasindikiza wengine kwa hii dunia. Wakati unaangalia madharau inaendelea, unasema ni heri ningelikufa. Wakati unaona wewe unakosa, unasema mimi niliumbiwa tu kuwa maskini. Acha nikwambie kwamba ile maneno ambayo unasemaka inaréclamaka maisha yako. Unaweza endelea, unasonga mbele, lakini tu ulishaka sema tu walikiasindikiza wengine. Ile maneno yanakuwaka na nguvu, na njoo nakutanaka watu ni wakusindikizaka wengine. Haleluya. Kitu yetu ya tatu ambayo inaréclamer mwanadamu ni maneno ambayo maadui zako wanasema juu ya maisha yako. Ukiangalia ambao tunasikiaka kwamba walichawika juu ya maisha ya mtu, inakuwa ni maneno tu ndio wanasema juu ya maisha yako. Banasema ule mtu hataendeleaka na hautaendeleaka. Banasema ule mtu hatafanya kazi haitamfaliaka. Banasema ule mtu hataolewaka na hautaolewaka. Acha nikwambie kwamba ile maneno ambayo walisema juu ya maisha yako nayo inakuwa kuna réclamer maisha yako. Lakini siku ya leo tutaangalia namna gani ya kushinda hii nguvu ambayo ni esprit ya réclamation. Kitu cha pili ambacho kinaréclamer maisha ya mwanadamu ni entourage, wale watu ambao unatembea nao, wale marafiki ambao unazunguka nao. Uko unatembea na marafiki walevi, acha nikwambie kwamba ile ulevi kuna siku nawe itaréclamer maisha yako. Uko unatembea na marafiki wazinifu, acha nikwambie kwamba siku moja wataréclamer maisha yao na utatoka fasi ambapo ulikuwa ndani ya msimamo ya Mungu na kurudia nyuma pale fasi ambapo viko. Haleluya. Kitu kingine ya tano ambayo inaréclamer maisha yako ni historia ya wazazi wako. Kuna historia ambazo wazazi wako walipitiaka nao zinaréclamer maisha yako. Ulikuwa na mzazi wako alikuwa kama mlevi, mzazi wako alikuwa kama polygame. Acha nikwambie kwamba ile maisha ya polygamy itaréclamer maisha yako. Ile yote ambayo wazazi wako walipitia, waliweza abudu miungu, wewe unaokoka uabudu tena ile miungu. Acha nikwambie kwamba pasipo kuomba sana, ile miungu itaréclamer maisha yako. Na tunaangalia maisha za watu wengine, watu hawaendeleake. Mtu anajitoa leo, anasonga mbele, anaokoka, anabatizwa, lakini kesho anarudia nyuma. Kama alikuwa mlevi, anarudilia tena ulevi. Elewa ya kwamba pale kulikuwa esprit ya réclamation yenye ilikutosha pale ulikuwa na inakurudisha nyuma. Haleluya. Esprit ya réclamation haipendake mtu aendelee. Kila siku inapenda kurudisha pale fasi ulitoka. Kila siku urudilie vitu uliweza kuvikataa. Ulilapa ukasema mimi sitarudilia tena hii kitu. Lakini kwa jua na réclamation, ungana kamba ndani ya mguu yako inakurudisha tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yetu ya mwisho ambaye na réclamer maisha ya mwanadamu ni ndoto ambazo unaweza kuzipitia. Kuna ndoto ambazo tulipitia nazo zinaréclamer maisha yetu, nazo zinafunga maisha yetu, zinatuma maisha yetu haiendelee. Kuna ndoa za mingi zilibomoka kuhusu ndoto. Ulilota uko na pasteur na mari de nuit, ulilota uko na pasteur na femme de nuit. Acha nikwambie kwamba waliona tu ni kawaida ndani ya ndoto, lakini monde mystique, monde ténèbres iko na nguvu na iko na réclamer maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto zingine ambazo ulipitia. Wewe ulilota wanakuiba porte-monnaie yako, ulilota wanakuiba vitu vyako vyote, Na mkimwili unaangalia vitu yote unapataka vinaibiwaka, vitu yote unakuwa navyo wapi kufali yake. Ile reclamation inatokea ndani ya ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana inabidi ya kwamba wakati yote unapitia ndoto, inabidi wale watumishi wa Mungu wakutafsiria ile ndoto na wakuongoze jinsi utaomba. Lakini taifa la leo tunaiona ni kawaida, lakini inatesa maisha yetu. Haleluya. Na wengine wanasema ya kwamba tayari tumeokoka, esprit ya reclamation haina tena nguvu kwa maisha yetu. Kama hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kukesha, ile reclamation itakuwa tuna nguvu juu ya maisha yako. Lakini wakati ambapo unabatizwa, unajitoa ndani ya kazi ya Mungu, unazidi kuomba, unakata ile mareclamation, ile mifungo yote ya kutoka ndani ya jamaa yako, pale ndio haitakuwa na nguvu. Lakini wakati unaokoka, unaishia tu pale, anasema nishabatiziwa na yangu inaishia pale. Acha nikwambie kwamba ile mifungo itakurudisha kwenye ulitoka. Kama ulikuwa mlevi itakurudisha tena pale pale, ulikuwa mzinifu itakubeba tena pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia baba yetu ambaye alitutangulia, ambaye ni Adamu. Biblia inatuambia kwamba wakati Mungu alimuumba akampatia bustani, akamwambia tawale kila kitu chote. Lakini kwa kuwa kulikuwa esprit ya reclamation ambayo haikupenda tawale, ambayo haikupenda tawale kila kitu Mungu alimpatia, nyoka ikadanganya mke wake, na wakati alikula tunda akarudia nyuma. Bwana akamwambia kwamba wewe Adamu unatoka katika mavumbini na hapo utarudi katika mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Esprit ya reclamation ndio ilimreclamer. Mungu anakuambia utatawala. Wakati Mungu alikuumba anakuambia utatawala, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Lakini leo anakuwa mkia kwa chuko reclamation ambayo iko na reclame maisha yako. Lakini siku ya leo nina imani ya kwamba ukiamini tu neno la siku ya leo, Mungu atakutendea na atafungua kila reclamation yote ambayo ilikuwa inafunga maisha yako, yote ya kutoka ndani ya jamaa yako, ya kutoka ndani ya matate watate kuu, yote siku ya leo itakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika somo letu la siku ya leo. Katika kitabu cha Kutoka, Biblia inatuonyesha kwamba habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati wanatoka katika utumwa wa Misri, waliwaambia kwamba tokeni Misri mwende Kanaani kwenye nchi ya asali na maziwa. Na wakati waliwaambia kwamba waende katika nchi ya asali na maziwa, walijua ya kwamba kule ambao tunaenda Kanaani ni kukula tu na kukunywa, kwa juko tu asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati ambapo wanaenda wanafika katika jangwa, ndani ya jangwa kulikuwa taifa kubwa ambayo ni taifa la Waamaleki. Na wakati taifa la Waamaleki ilikuwa pale, Biblia inasema ya kwamba walikuwa watu wenye nguvu katika vita, walikuwa watu wa kupigana vita sana. Na Israeli wakati inafika pale ikajenga kambi yao pale. Biblia inasema ya kwamba Waamaleki walikuwa wanaishi ndani ya mwamba, ndani ya magoti. Israeli wanajenga kambi yao, nao wako chini ya hiyo kambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliwaambia kwamba waende Kanaani, kule Misri ambapo walikuwa hawakuwa na arme, kwa kuwa walikuwa watumwa, hawakuwa na majeshi ya kupambana vita. Nadhani wakati waliwaambia kwamba twende Kanaani kwenye asali na maziwa, walitayarisha mambegeti, wakatayarisha mabido ya kuweka ndani maziwa, lakini hawakujua ya kwamba ili wafikie yale maziwa kuna vita inabidi wapitie. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie ya kwamba mbele ya baraka zako kuna sentiri ambayo inafunga baraka zako, na hii sentiri inabidi pambane kwanza vita. Baada ya hii vita ndio utaingia katika baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia kwamba wakati yote ambapo Waamaleki walikuwa pale, wakati walianza nao vita, Israeli haikukuwa na majeshi. Biblia inasema ya kwamba Yoshua, Musa akamwambia wende utwale watu mwende mpambane. Nani mwenye alifanyaka Yoshua askari? Yoshua alikuwa bado hajapambana vita. Ni kitu gani ambayo aliweza kutuma Yoshua ile pambana vita? Kuna wakati ambapo mateso yanaingia ndani ya maisha yako, shida inakuwa mingi, unakamata maamuzi, unakuwa askari na ukuwa askari. Kuna siku nyingine shida inakuwa ndani ya maisha yako, hautakuwa na besoin ya kuitia intercessor kuombee. Wewe pekee utageuka intercessor kwa ajili ya shida ambayo uko nayo. Biblia inasema ya kwamba Yoshua akaingia katika mapambano.
Na hapo Bwana akamwambia Musa, panda juu ya mlima. Na Musa wakati alipanda juu ya mlima akaweka mikono yake juu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Musa aliweka mikono juu, wana wa Israeli wakapiga Waamaleki. Na wakati Musa anashusha mikono chini, Waamaleki wanapiga wana wa Israeli. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba ikafika wakati ambao mikono ya Musa inachoka. Na wakati mikono ya Musa ilichoka, anashusha tu mikono, wanapiga wana wa Israeli. Hapa Biblia inaniambia kwamba Haruni na Huri wakatoa jiwe wakapelekea Musa, wakamwambia kwamba uikalie hii jiwe. Wakati niko natazama hii jiwe ambao walibebea Musa ikalie, niko naangalia stabilite ndani ya maisha yako. Kuna vita nyingine ambayo huwezi weza kama una stabilite ndani ya maisha yako. Inabidi kuwa kwanza na stabilite, inabidi kuwa na msimamo. Kama ulijitoa kutumikia Mungu wa mahali hapa, inabidi kuwa na msimamo hapa. Wakati uko na msimamo, utapambana na kila esprit yote ya reclamation na itaacha maisha yako. Haleluya. Haruni alielewa ya kwamba tukiacha Musa hivi watatuua shie wote, inabidi tumbebee hii jiwe aikalie. Na Biblia inasema hawakuishia pale. Biblia inasema Haruni akamata mkono moya, Huri akamata mkono moya, bakainyangula yulu. Wakati walinyangula mikono, Biblia inasema mikono ya Musa haikutingizika tena. Na Biblia inaniambia kwamba fasi ambapo Yoshua alikuwa akapambana na Waamaleki mpaka akawafadhaisha, akawasaga, akawamaliza wote. Sikia nikwambie, wakati yote ambapo watu wako na kuongoza ndani ya kanisa, viongozi ambao wanakuongoza inabidi washike mikono, kwa kuwa wakati unawashika mikono ndio ushindi itaonekana. Haleluya. Haruni alielewa ya kwamba tusiposhika Musa mikono kuipandisha, hata na mie Haruni ama adui watanimaliza. Na Biblia inaniambia ya kwamba Bwana wakati Musa alimaliza pigana hii vita, Biblia inasema kwamba Musa akaijenga madhabahu. Na wakati alijenga madhabahu, Bwana akamwambia kwamba tazama, nakuwa na vita na Waamaleki kutoka kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio kitu nilikuwa napenda nisikie. Hata nikwambia kwamba vita yote ambayo uko unapitia, esprit zote ambazo zinareklamia maisha yako, siku ya leo Bwana atakuwa na uadui na wale watu wote ambao wanapiganisha maisha yako. Zile esprit zote ambazo zinafunga maisha yako, siku ya leo Bwana atapambana nazo. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Musa, hii vita haitakuwa tena yenyu, lakini inakuwa yangu mimi na Waamaleki. Ndawamaliza kizazi mpaka kizazi. Hata nikwambia kwamba maadui zako zote leo, wale wote walisema maneno mabaya juu ya maisha yako leo, Bwana atakuwa na vita nao. Ile vita haitakuwa tena yako. Ile vita haitakuwa tena yako siku ya leo. Tunapoangalia ndani ya kitabu cha Esther, Biblia inatuambia kwamba tunaangalia historia za Hamani. Hamani anaandika barua, anabebea mfalme ya kwamba waue kabila yote ya Mordekai. Na wakati anaandika ile barua, Mordekai anatazama ile barua anasema, hapa mimi nakufa na jamaa yangu yote, kabila yangu yote, Wayuda wote tunakufa. Na Biblia inasema ya kwamba Mordekai akatwaa ile barua akaibeba kwa malikia ambaye ni Esther. Wakati alibeba kwa malikia Esther, akaonesha malikia ile barua, akaambia malikia, inabidi uende kwa mfalme, na usipoenda kwa mfalme jua ya kwamba Mungu atatuokoa kwa njia nyingine, lakini hata na wewe, hata kizazi chako, hata ndugu zako wote watauawa. Haleluya. Biblia inaambia kwamba Esther akasema tu neno moja tu, akasema inabidi tukamate maombi ya siku 3. Ndaomba na vijakazi vyangu na nyie kule kwa mko muombe, kisha naweza kwenda kwa mfalme. Kwa kuwa ile wakati haikuwa wakati ya kwenda kwa mfalme. Biblia inaniambia kwamba wakati Esther anaenda kwa mfalme, mfalme anamuona kwa mbali. Wakati mfalme alimuona kwa mbali, mfalme akajiuliza, huyu ni malaika wala ni mke wangu? Haleluya! Kitu ambacho kinibariki mahali hapa, Esther hakutia kabelo mkichwa, Esther hakutia fondete, lakini ile maombi alikuwa nayo ilimpatia utukufu zaidi ya fondete, ilimpatia utukufu zaidi ya mameche za mrefu.
Haleluya. Nilisoma neno, sikuangalia nafasi ambapo Esther alitia kabelo, sikuangalia nafasi Esther alitia kolete, lakini maombi ilimpatia utukufu. Na hapo mfalme akaanza mwambia, Malkia, nikufanyizia nini? Nikupatia nusu ya ufalme wangu. Hapo nikasikia kwamba kumbe maombi inaweza kupatia nusu ya ufalme. Maombi inapanaka ufalme. Maombi ambayo unajitoa kwa Bwana haitaishia tu juu ya jamaa yako, lakini pia itakupatia ufalme. Kitu gani ambacho Mordekai alijua? Mordekai alijua ya kwamba inabidi Esther mwalisha ikala ndani ya nyumba ya mfalme ndio matapambana hii vita. Hata nikwambia kwamba kama vile Musa wakati aliikala akapambana hii vita, na wewe ambaye umeikala mahali hapa, wewe ambaye unaikala katika kanisa la SSA, vita yote ya jamaa yako Mungu atakupigania siku ya leo. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba mfalme wakati anaangalia Esther, Esther anamwelezea. Biblia inasema ya kwamba na Hamani anafuata Esther, anaingia ndani ya nyumba ya mfalme, ndani ya chumba ya mfalme, anapiga magoti kwa anabembeleza Esther. Mfalme anakuja anakutana na Hamani, anasema hakuishia hapa, kuwa haikutoshelea, unatabaka na mke wangu. Biblia inasema ya kwamba akaita watu wake, akasema mulete ile msalaba ambao walikuwa wanaandalia Mordekai, mulete ile msalaba ambao walikuwa wanaandalia Wayuda wote. Biblia inaniambia kwamba wakaleta ile msalaba pale, na wakati waleta ile msalaba wakatundika ramani juu ya ile msalaba. Kitu gani ambayo ilibariki? Hapakuishia kuna amani, wakamwambia alete watoto wake. Alikuwa na tifisi yake yote, naye ikatundikwa ile siku. Haleluya! Kitu gani ambayo ilibariki? Hamani alikuwa mtu wa chini ya mfalme. Yesu alikuwa premier ministre, alikuwa wa kufuata mfalme, maana alikuwa na uwezo wa kuandika barua na mfalme anasinye. Lakini nini ambayo inatosha Hamani pale? Nini inatosha Hamani kiti cha hukumu alikuwa anaikalia? Ni esprit ya reclamation. Haleluya. Ukisoma Biblia mzuri, Hamani anatoka mkabila ya Waamaleki. Na Bwana aliambia Musa, ndakuwa na vita ya Waamaleki vizazi na vizazi. Hiyo reclamation, Hamani alishaikala kwa mfalme, alishakuwa mkubwa, lakini esprit ya reclamation inamtosha fasi alikuwa anaikala. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haikuishia pale. Ukiendelea soma Biblia, Biblia inaniambia kwamba Bwana akakamata Esther, akamwambia Esther, Malkia, kuanzia siku ya leo manyumba yote ya Hamani nitakupatia, itakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakupambania vita, wakati Mungu anaangusha adui yako, hata heritage ya adui yako, Bwana yuko na uwezo ya kupatia heritage ya adui yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuishia pale. Mordekai wakati ambapo Hamani anakufa, mfalme akatuma watu wake, akasema mtoshe ile pete yangu ambayo nilipatia kwa yule mtu, na akaivalisha Mordekai. Hata nikwambia kwamba esprit ya reclamation itareklamia adui yako siku ya leo, na atasede place alikuwa anaikalia, na wote ikala pale siku ya leo. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia kwamba Mordekai akamvalisha ile pete ambayo mna Hamani alikuwa anavala. Akaingia kwa ile ile place ya Hamani, akaingia kwa ile ile place ya adui wake alikuwa anaikalia. Na hiyo siku katika mji wakaita ya kuwa siku ya Purimu. Hamani akaangamia yeye na watoto wake. Acha nikwambia kwamba siku ya leo jinsi unafika mahali hapa, ile siku ya reclamation ilikuwa juu ya maisha yako, Bwana ataigeuzia maadui zako na itawaangamiza, na utachukua heritage yao na itakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia katika Biblia, tunaangalia ndani ya kitabu cha Mwanzo 19 10 na 26. Tunaangalia habari za Loti, ile utaisoma lakini utaiandika. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anatafuta kuangamiza Sodoma na Gomora, wakati Mungu anatafuta kuangamiza ile mji, Loti anapata neema kwa ajili ya ndugu yake Abrahamu. Na wakati Loti anapata neema, malaika wanakuwa wanamwambia, toka na binti zako, toka na mke wako, uende, kwa kuwa tunatafuta angamiza hii mji.
Biblia inaniambia kwamba Loti akakamata mke wake, akatwala watoto wake, lakini wakawaambia mwende, lakini msiangalie nyuma. Lakini Loti wakati wako naenda, Loti anaendelea, Loti anaendelea, mke wake kwa kuwa ile esprit ya reclamation fasi ambapo anatoka ikamreklame, akageuka nyuma na akageuka nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambia kwamba wakati ambapo unaingia katika wokovu, unaanza kumtumikia Bwana, hakuna tena cha kuangalia nyuma, kwa kuwa wakati yote unaangalia nyuma, elewa ya kwamba ile esprit yote ya kule nyuma itakureklame. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akageuka nguzo ya chumvi. Loti akaendelea na binti zake. Ile esprit ya reclamation haikuishia pale, ilifuata Loti na watoto wake ambako walienda. Biblia inasema Loti anaenda, banaingia kwenye mlima, wanajenga pale, wanaikala. Binti za Loti, Loti anazeeka. Mkubwa anaambia mdogo, tukamate sasa baba yetu tumkunywishe mvinyo, na wakati amkunywisha mvinyo tutazini naye ili tuzidishe kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wa binti wakunywisha baba yao mvinyo, akazini naye. Wa pili akamkunywisha mvinyo, akazini naye, na wakachukua ujauzito. Na Biblia inasema ya kwamba wakapokea laana. Hii laana ilitokea wapi? Vitu ambao walikuwa wanapitia huku, ambapo ni Sodoma na Gomora, hata kama walitoka, lakini ile esprit iliendelea kwa wareklame. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kwamba kuwa makini sana fasi ambapo ulitoka, kuvilasha yako fasi ulitoka, ile esprit kureklame tena kurudishe pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mtu wa pili ndani ya Biblia ambaye esprit ya reclamation ireklame, tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo 9:19 mstari wake wa kwanza, tunaangalia habari za Noa. Noa, Biblia inasema ya kwamba Bwana akambariki yeye na kizazi chake, na wakati Bwana alimbariki, shetani hakufurahi. Acha nikwambie kwamba Bwana anaweza kubariki siku ya leo, lakini kwa kuwa shetani hatafurahi, atasukuma tu esprit moja kule nyuma, inakureklame, inakunyang'anya ile baraka na kurudisha tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati gharika iliisha, Noa anakuwa mlimaji wa shamba, anapanda mizabibu. Biblia inasema wakati alipanda mizabibu, ikafika wakati Noa anakunywa mvinyo. Na wakati alikunywa mvinyo, Biblia inasema kwamba akalewa. Na wakati Noa alilewa, Biblia inasema wakati alilala katika hema yake, akatosha mavazi. Na wakati alitosha mavazi, akabakia utupu. Na wakati mtoto wake mmoja wa mdogo alikuwa akaona utupu wa baba yake, na wakati aliona utupu wa baba yake, akaenda ambia ndugu zake nao pia waone. Ndugu zake wakatoa na nguo, wakakuya kinyume nyuma hivi, wakafunika baba yao. Na Biblia inasema ya kwamba kuanzia pale Noa akalainia huyu mtoto, akamwambia kuanzia leo utakuwa mtumwa wa wengine. Haleluya. Bwana anawabariki, anaambia Noa, mimi nakubariki wewe na kizazi chako. Lakini kwa kuwa kulikuwa esprit ya reclamation, Noa analewa mvinyo, analaani mtoto mwenye Mungu alibariki. Haleluya. Acha nikwambie kwamba ukizaliwa na wazazi wale ambapo esprit ya reclamation ngali nyuma yao, kama uangalia vizuri, ukuwa vigilant kumtumikia Bwana, ile pepo itatoka kule na kutosha nafasi yako, itakufanya mtumwa na ulikuwa mtoto wa mfalme. Bwana asifiwe. Tunaangalia katika kitabu cha Luka. Wakati tunaangalia katika kitabu cha Luka, tunaangalia historia. Baba mmoja, Biblia inasema kwamba alikuwa tajiri, alikuwa na watoto wake wawili. Wakati kwa na watoto wawili, Biblia inasema kwamba alikuwa na mkubwa na mdogo. Na ule mdogo akaambia baba yake, baba yangu, kuanzia leo mimi napenda unipatie sehemu yangu ya mali. Na wakati baba alisikia kwamba mtoto analomba sehemu yake ya mali, baba yake akaenda akagabula mali, akapatia mtoto sehemu yake ya mali. Na Biblia inasema mtoto akakusanya sehemu yake ya mali, akaenda kwa nchi ya mbali. Na wakati alienda kwa nchi ya mbali, Biblia inaniambia kwamba akamaliza hii mali yake yote kwa njia ya ukahaba, kwa njia ya usherati. Haleluya! Huyu mtoto alikuwa mtoto wa mfalme, mtoto wa tajiri, lakini pale kulikuwa esprit mbili za reclamation. Esprit ya kwanza ya reclamation ni mreklame, ni esprit ya uzinifu, Ikamtosha kumali ya baba yake, ikamubeba ku nchi ya mbali na mali yake yote, ile esprit ikaimaliza, akabakia nani? Akabakia maskini. Esprit ya pili ambayo ilimréclamer ilikuwa esprit ya umaskini na utumwa. Alikuwa mtoto wa tajiri, lakini wakati njala inaingia mumungini, anaenda tafuta mtu mmoja anakuwa na manguruwe, anaambia mtu, unipatie kazi nilikuwa nakulisha manguruwe zako juu nione kana kwa nakula ile makombo. Haleluya! Ona esprit ya réclamation inakutosha katika nyumba ya kifalme, inakubeba kwenda kuchunga nguruwe ili uweze kula makombo. Na Biblia inasema ya kwamba akaanza kulisha nguruwe, akaanza kulisha nguruwe, anakula makombo. Biblia inasema ya kwamba siku moja akakumbuka, akasema ni watumishi wangapi wanaishi kwa baba yangu, wanakula na kusaza, lakini mie mtoto wa baba yangu niko nakula makombo ya nguruwe. Alikumbuka ishakuwa trop tard. Esprit ya réclamation ishamutosha, alishakuwa mtumwa, alishaingia muuzinifu, ndio akakia jikumbuka sasa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alikumbuka akarudia kwa baba yake, na wakati alirudia kwa baba yake, baba yake anamuona kwa mbali. Baba yake, Biblia inasema ya kwamba baba yake akasikia furaha sana. Sikia nikwambie, hata kama esprit ya réclamation ilikutosha kwa baba yako, ilikutosha kwa Yesu Kristo, ikakurudisha nyuma, ikakurudisha katika uzinifu, ikakubeba katika utumwa. Siku ya leo kumbuka fasi ulitoka na umrudilie Bwana wako siku ya leo. Haleluya! Kumbuka fasi ulitoka na siku ya leo mrudilie Bwana, na hapo ambapo uko namrudia ndipo atakata ile esprit na haitakuwa tena nguvu juu ya maisha yako. Haleluya! Kuna watu wengine ambao esprit ya réclamation inawaingiaka wakati unaingia kanisani, ile esprit inajua kwamba huyu mtu atafunguliwa hapa. Hii esprit inajua kwamba huyu mtu nikimwacha baki hapa, hii pepo ambayo iko ndani itatoka. Na wakati ile esprit inajua vile, unaingia mkanisa, kuliko ingia maombi, kuliko ingia kumsifu Bwana, unaingia mvikundi vya kusema na semana. Unafika wakati ya kutukana mahali patakatifu, unafika wakati ya kutukana hekalu la Bwana, unafika wakati ya kutukana wapakaliwa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambia kwamba wakati wote ambapo unaingia ndani ya kanisa uko na esprit ya réclamation, unapitia vikundi vya kusema na semana mkanisa, unafika vikundi vya kuteta kanisa, kuteta watumishi na wajakazi wa Mungu. Hata nikwambia kwamba uko na esprit yenye haipendi ufunguliwe, lakini siku ya leo kama unabadilika tu leo, haiko kesho, ni leo leo. Bwana yuko na uwezo ya kuondoa ile esprit yote ambayo inafunga maisha yako. Haleluya. Tunaangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wa kwanza sura ya 15:20. Tunaangalia habari za Elisha na Gehazi. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Elisha wakati alikuwa na Gehazi, kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa jemedari wa majeshi, alikuwa anaugua na ukoma. Wakati alikuwa anaugua na ukoma, anafika kwa Elisha, na wakati walimwambia kwamba Elisha atakuponya, alikuwa na mali yake, alikuwa na mang'ombe, alikuwa na fedha, lakini Bwana aliambia Elisha, huyu mtu atakuwa anamponya, usichukue hata kitu kimoja.